Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana ameweza kulalamika sana kitendo cha Simba, timu ya Simba kumchagua Mwijaku na kumpa cheo kwenye timu.
Sawa sawa.
Amelalamika sana.
Ameumia sana.
Diva ni nanili ni Yanga.
Alikuwa ni Simba, kahama baada ya Manara kuondoka akarudi Yanga naye.
Amependa mtu.
Kwa anatembea na watu, anatembea na mtu. Kwa hiyo asili ipo Yanga. Sasa baada ya kumuona pia Mwijaku ambaye ni mtu wenyewe wanamchua ambaye ni mwamba fulani ambaye huwa anaongea vitu vingine ambavyo sio, wameweza kumind sana kwa kina Diva, wameweza kuandika mpaka ujumbe wakilalamika Mwijaku kupewa cheo kile. Yaani kama vile inasemekana ni kama mhamasishaji wa timu.
Sasa hapa bwana Diva the Boss ameposti alafu nakuja na kusema kwamba Simba bwana, hivi nani anagawa vyeo eh? Nani anagawa vyeo? Kweni serious I say.
Kweni serious.
Serious I say.
Sawa sawa, hii ni timu ya watu.
Anasema huu ni mpira, ila nahisi ndo maana hii nchi kufika level za wenzetu tutapata shida sana.
Sawa sawa. Kwa maana yake yani kudharauliana jamani, huku ndo hakutokuja kuisha, kwa sababu yani Diva anachokimaanisha ni kwamba Mwijaku nyo nafasi haimfai hata kidogo.
Unajua yeye amepewa nafasi ya ushawishi. Anasema huu ni mpira jamani, ila nahisi ndio maana hii nchi kufika level za wenzetu tutapata shida sana. Professionalism inageuzwa udakudaku. Ushawishi mnaochukulia kama vile ni mipasho. Yeah? Yaani ushawishi mnachukulia kama ni mipasho yani. Anasema kwamba the nation at a large falling, linapokuja swala la kitaifa na kucheza na timu kubwa tutasubiri sana isee, na ni sababu ya watu wachache kushika vichwa watu kwa mahitaji yao binafsi.
Sawa sawa. Kwa maana yake hamkubali kabisa mwamba kuonekana ni wewe ndio mshawishi kweli wewe. Hataki kabisa kuamini. Hataki kukiamini hicho kitu.
The nation at large falling, linapokuja swala la kimataifa na kucheza na timu kubwa tutasubiri sana isee, na ni sababu ya watu wachache kushika vichwa kwa mahitaji yao binafsi. Anasema nimesikitika sana, kuna watu very powerful in a nation wenye ushawishi hasa ambao wote tutakubali. Anasema huyu anafaa, ila yani amekuwa kwamba ila yani imekuwa zimamoto zimamoto. Anasema mnaweka maisha ya Instagram kwenye mpira na timu kubwa Tanzania kama Simba, mnafanya makosa ya waziwazi kabisa. Anasema I feel sorry for this. Kicheko kwamba kichekesho cha taifa. Siko sana kwenye mpira, I mean nina vitu vyangu nafuatilia kikawaida, ila leo mmefeli sana, mmewaangusha sana mashabiki zenu. Kuweni serious hata kidogo. Anasema mko serious kabisa eh? Anakuwa msemaji kabisa. Damn. Anasema total failure. Anasema angalieni timu za nje ya nchi, anasema zilizotangulia haina haya mambo ambayo soka letu mnayo siku hizi. Anasema tutabakia kuwa local tu, naona. Anasema sioni any development kwa kweli, tutabaki hapa hapa tulipo kila siku unless tubadili mfumo mzima wa uendeshaji wa hizo klabu zetu, badala ya kuchezesha academy zenye damu changa na kujikita na mazoezi, sababu wachezaji wengi umri unasonga, wanakuwa wazito uwanjani, hawana spidi. Badala ya kujikita na mechi nyingi za kirafiki, kikubwa zaidi ni kupata experience ya mpira. So anasema kwamba we can rise to the top. Mnafanya haya kweli? Anasema isee, hili la leo nimecheka kama mazuri. Anasema haya yetu ni macho tu, mimi langu nimemaliza.
Diva the Boss.
Huyo ni Diva the Boss.
Amekuwa mchambuzi wa mpira huyu. Kwamba kweli uhamasishaji mnachukua mtu kama huyo kweli?
Anasema badala ya kuanzisha academy zenye damu changa kujikita katika mazoezi, sababu wachezaji wengi
watoto wadogo wanakuwa wanashindwa kuwa na nguvu hata kujituma.
uwanjani. Sure, anaongea point. Tuwekeze kwenye academy kama club kama clubs. Lakini sasa Diva yeye kikubwa kinachomuuma ni mwamba kula shavu. Yaani mwamba kula shavu, ameona kama hapa jamaa akatoboa. Huyu jamaa akatoboa na ataniacha mimi ninaendelea kuwanyanya. Kwamba usemaji ile yani ile maneno ya Instagram alikuwa anaongea ongea tu ndio umepata paka nafasi ya kuja kumtangaza kuwa mhamasishaji wa timu kweli? Eh?
Sasa kwamba Simba ni yetu naipenda, ila kwa Mwijaku kuwa msemaji sijapenda.
Naona Mwijaku ameshaliongelea kusema kwamba tarehe 24 tunacheza. Tusiposhinda hapa nitatembea uchi kuanzia hapa si mpaka wapi. Na waambieni, yani ameshaanza kazi. Nikasema Mwijaku yuko moto.
Unajua nini? Umeweka Mwijaku apambane na Manara.
Hapo itakuwa ni hatari, mpira wa moto. Sijui itakuwaje yani. Nataka tuone itakuwaje. Kwa hiyo Mwijaku kumbe tu ile tu kuongea ongea tu vile Simba kamuona.
Sasa hivi watu wengi wanakula pesa kutokana na mdomo wao. Mimi nikwambia Tanzania yote.
Kweli. Asiwa kina Baba Levo, Mama Tariki huyo, nani?
Angalia Mama Teri, Mama Tari. Jamani, ni mdomo.
Mdomo tu. Ndugu waandishi wa habari.
Yaani sasa hivi hutakiwi kutumia nguvu.
Yaani asiwe utumii nguvu. Ni mjini akili tu sasa hivi yani. Mtu afu kutoboa, mtu anaweza katoboa tu uzeeni kumbe nimekuja kuamini. Lakini Mama Tariki wazee umri umeenda.
Angalia mzee Mpili.
Mzee Mpili uzeeni kabisa huku mtu anakuja kwa star.
Simba ina watu.
Yanga na watu. Msichukulie poa sisi.
Yanga ina watu.
Msichukulie poa. Tuna watu. Tuna watu huko nyuma wengi. Kwa hiyo maana yake Mwijaku kula shavu watu wanaanza wanamchukulia kama vile wanaharibu. Lakini si usemaji yeye mchezaji mtu anataka mtu labda mhamasishaji ambaye anaweza kuongea akasimama mbele akitetea. Nitakupiga makofi wewe.
Sasa kwamba Mwijaku jamani sio msemaji, ni mhamasishaji. Huyo sasa kwamba kwamba na usipende nenda kashabikia Yanga, mbona wengine washahama? Kwa sababu kwamba we hama, anasema sisi wenzako tunapenda timu na sio mtu. Kwa hiyo kila mtu anaheshimika Simba, tunaheshimu hata awe na mapungufu gani, ila tunajua yatarekebika.
Okay. Wewe nenda sasa kama unaona kama vipi uko hapo fai nenda.
Na inaweza kaongea Haji Manara.
Nani? Kuhusiana ile swala lazima ongee, lazima kwa sababu ni kazi yao. Kwa lazima waongee, lazima waongee.
Huyu hapa anasema kwamba yani inasikitisha na inashangaza kweli. Sasa huyu mchumia tumbo anatoa wapi mamlaka ya kuisemea Simba? Kweli mpira wa Tanzania umejaa watafuta tonge, na ndio maana hatuendelei, ila taila kama Mwijaku atupishe Simba.
Hawajamuelewa kabisa. Watu kwambia walikuwa wanasema kwamba kwa jinsi ulivyomtukana Diamond.
Kwa maana yake Diamond anakutana na
Na lazima ahame Diamond. Si nani Manara anasema kwamba atafanya ushawishi ili Mondi ahamie Yanga na atahama.
ba